Waliongoja sherehe za Jamhuri kufeli waliambulia patupu. Ni kweli sherehe za Jamhuri za 57 zilinoga mno. Walioahidi kutotelekeza majukumu waliwajibika, na waliowajibika hawakuchelea kupewa kongole. Naibu wa Rais Daktari William Ruto alifungua hafla yenyewe kwa hotuba yenye mashiko. Kisa na maana, sherehe yenyewe ilikuwa tofauti na sherehe nyingine, sio tu tokana na idadi ya watu walioruhusiwa kuingia kwenye uga, bali pia tokana na hali tatanishi ya janga la korona.
We are celebrating this 57th Jamhuri Day under unique, extraordinary and unprecedented circumstances.
Katika hotuba yake rais kwa Wakenya ilikuwa dhahiri sio eti aliwakumbuka mashujaa tu, bali hakuchelea kuwatukuza.
Today we salute and acclaim these heroes of our liberation that died to give us this Jamhuri Day.
Hata wenye mamlaka kwenye ulinzi hakuwasaza.
Similarly, we salute and hail our fallen heroes in the defense and security forces who have paid the ultimate price in order to preserve our peace, our sovereignty, and our way of life.
La msingi ni lile ufanyalo kukuza taifa, ni lile ufanyalo kunakili historia yako ya halafu, ni lile ufanyalo kuibadili na kuikuza Kenya. Hivyo basi ubishi, ufisadi, chuki, uzushi hatuvihitaji. Manake uhuru baba wa taifa mmoja, serikali tunayo moja, sarafu hali kadhalika. Tushikamane tukaijenge Kenya. Ya hapo nalikunja jamvi la makala Jamhuri sehemu ya pili, huku nikikutakia mwaka wenye fanaka, mwaka wa 2021, hadi Mola atakapotuwezesha tuione Jamhuri ya mwaka ujao. Hivyo basi nazidi kukurai usibonyeze kitufe, usikose kusubscribe, kulike, kulove pamoja na kucomment video zangu nitakapokuwa nikizipeperusha moja kwa moja katika mitandao tofauti. Katika mtandao wa kijamii wa Facebook naingia kwa jina la Yohana Paulo. Mtandao wa kijamii wa Twitter ni Yohana Paulo. Barua pepe ni yohanapaulo622@gmail.com. Mtandao wa kijamii wa YouTube ni Yohana Paulo bin Obare. Mtandao wa kijamii wa Tubidy ni Yohana Paulo bin Obare. Na Paulo, makala Jamhuri sehemu ya pili, mwaka wa 2020.